Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Jamal Islam TV, leo ni siku adhimu sana kabisa, tumeweza kutania hapa kwenye ukumbi wa Markaz kama mnavyoona hapa. Ni siku ambapo ni siku ya mahujaji ambapo wataweza kukusanyika hapa kwenye ukumbi wa Markaz wa kuweza kupata nasaha kidogo kulingana na wale ambao waliweza kuweza kuhiji katika kule hija na kuweza kupata takrima kwa siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, baki unatazama hapo kwenye runinga yako hapa kwenye Jamal Islam TV ili uweze kupata burudani mengi sana utaweza kuyapata hapa, kushuhudia wale mahujaji ambao waliweza kuenda kuhiji huko na wale wagonjwa ambao wako wazima sasa hivi wako hapa pia na wenyewe utakuja kushuhudia. Naona mambo mazuri sana, watu pia wazidi kuingia kwa wingi, na mpenzi mtazamaji, kwa makini uweze kutizama katika runinga yako hapo. Karibuni sana kwenye Jamal Islam TV.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب، إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Mungu Rehma na amani zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na sahaba zake na Waislamu wote waliokubali kumfuata hadi hiyo siku ya Kiyama. Kwa niaba ya mahaji wa Burundi, la kwanza tunazungumzia kwa mazuri tuliyoona. Tunachukua kwanza fursa ya kuwashukuru kamati ya maandalizi ya hija ya mwaka 2023. Kwanza tulipata vitambulisho vyote vya kuenea, alhamdulillahi rabbil alamin, na tulihudhuria Maka kwa muda muafaka, tulifika kwa usalama na uongozi ulikuwa mzuri. Lakini pamoja na hivyo, mimi na wahaji wenzangu tumechukua fursa ya kumshukuru sana Sheikh Jamali Swaleh kwa juhudi alizozifanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ingekuwa tunatoa pepu, alikuwa ni mtu wa kwanza kupata pepu katika nchi yetu ya Burundi. Na pili, tunamshukuru Mheshimiwa Mufti, alipigana kwa njia zote hadi Burundi imeweza kuwa katika nchi 11 ambayo iliandaa hija vizuri ndani ya mwaka wa 2023. Tatu, tunamshukuru Sheikh wetu Mwalimu Abdi John, alitufundisha kuwa na subra. Kuna mengi tuliona, alituomba hiyo subra ya ziada. Najua kuna wengi hawajasahau hiyo subra ya ziada. Alhamdulillah, tuliifuata na muomba Mwenyezi Mungu ampe pepo kwa hilo. Na nafasi ya tatu tunamshukuru Sheikh wetu Hassan Nyamwero, kwa ajili yake kuna watu hija zao zilienda vizuri. Alijaribu kuwa na sisi kila sehemu kwa kila muda. Tulikuwa tunamwamsha amelala, anaamka, tunamuuliza, anatujibu. Alijitahidi sana kwa hilo. Mwenyezi Mungu amwekee wepesi kwa yote. Na kwa kumalizia, natoa shukrani kwa watu wote ambao waliochangia ili tuweze kufanikisha ili jambo la hija. Wanatuambia kama hija ni moja, lakini ukishafika kule unakuwa na tamaa ya kuendelea unahiji kila mwaka. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila mwenye nia ya kwenda kuhiji kila mwaka aweze kuhudhuria hija bila tatizo hata moja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lillahi rabbil alamin ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Ashhadu an la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa alihi wa sahbihi. Mheshimiwa Mufti wa Jamii ya Kiislamu Burundi, Mheshimiwa Qadhi na mkuu wa Baraza la Mashekhe Burundi, Mheshimiwa kiongozi wa taasisi ya FEMEBU Burundi, Mheshimiwa kiongozi wa taasisi ya Binti Bilali Burundi, Mheshimiwa kiongozi wa taasisi Albirri wa Taqwa hapa Burundi, Mheshimiwa kiongozi wa Istiqama Burundi, waheshimiwa mahujaji, waheshimiwa waarifiwa, mabibi, mabwana, Mheshimiwa mwalimu wangu, lakini pia nitakuwa sijakosea kama nitasema mzee wangu Balozi Sheikh Issa Ndambuka, wote kwa ujumla niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waheshimiwa, ametaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tarehe hii ya leo iwe ni tarehe tumekutana ili kutamatisha hija ya mwaka 2023. Nianze kwa kusema, Mheshimiwa Balozi, vikao kama hivi vinafanyika kila tunapomaliza msimu wa hija, lakini niseme ni matunda ya yale masumbufu ambayo tuliyapata mwaka 2015 mkiwa mpo Dar es Salaam. Mtakumbuka vizuri, tulibisha hodi nyumbani kwenu kinyume na ofisini katika muda wenu wa kupumzika, nikiwa mimi na katibu wangu Bana Kasim, na ghafla mliamka mkauacha usingizi na mkawa mmetupokea. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. Muliweza kutusikiliza tatizo nini? Tulifahamisha tatizo, tuna usumbufu wa visa ubalozini, mahujaji kuna hatari wakakosa visa. Hakuna ambacho hamkukifanya ili kufanikisha zoezi hilo, lakini qadara Allahu wa mashaa faal, Mwenyezi Mungu alipanga visa mwaka huo zikawa zimekosekana. Tulikuoneni mheshimiwa kisaikolojia namna gani mliathirika na hilo. Pamoja na dua, Mwenyezi Mungu alijalia mkawa mmepata kuendeleza kazi zenu Saudi Arabia. Swala hilo mlisafiri nalo kichwani, mulifika Saudia mkaliendeleza. Kwa nini Burundi isumbuke kwa visa? Nilikuja Saudia, tulishikamana pia pamoja ofisi kwa ofisi, mkitushika mkono, na akataka Mwenyezi Mungu Burundi ikawa imesajiliwa katika nchi ambazo zinatambulika rasmi kuweza kutumika na Wizara ya Mambo ya Hija. Allah aweke juhudi zenu kwenye mzani wa mema yenu siku ya Kiyama. Lakini alhamdulillah, miongoni mwa matunda ya mizunguko hiyo ni mara ya kwanza Burundi kusajiliwa wizarani katika nchi 11 zimefanya maandalizi mazuri kiidara na kutekeleza kila kinachotakikana kwa wakati. Burundi ikawa imeorodheshwa humo. Kwa mara ya kwanza Burundi, kiongozi wa hija ukawa umeitishwa na viongozi wa nchi hizo na kupokezwa shahada na Wizara ya Uongozi Bora kwa mara ya kwanza. Ni kwa mara ya kwanza katika historia ya hija Burundi mahujaji kuweza kupata viza zao mapema sana kabla ya safari kwa wiki mbili na ziada, tayari wana matarajio ya wao kusafiri. Hilo ni kwa mara ya kwanza hapa kwetu Burundi. Juhudi kama hizo ningeomba kwa kweli zilindwe ili harakati za hija ziweze kuendelea salama. Ujumbe kwa mahujaji. Yuko mtu katika watu wamepita au ni katika matabiin. Tabiin sio sahaba, lakini ni watoto wa masahaba, hawajamdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaitwa Salim mtoto wa Abdallah ibn Umar, manake huu ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Salim amekaa siku moja msikitini Haram, pale ambapo mliona Kaaba, ameswali pale. Salim anaitazama al-Kaaba, lakini akataka Mwenyezi Mungu akiwa kwa wengine mwenye swafa wamekaa wanaiangalia Kaaba, pembeni ya Salim alijikuta ameswali jirani yake mtu anaitwa Hisham bin Abdul Malik katika uongozi wa Umawiyin kule. Hisham bin Abdul Malik huyu ni kiongozi, halafu wakati ule ana heshima kubwa, wana mambo, anapelekwa na maeskoti na nini na hivyo, mtu mkubwa akaingia pale. Salim akajikuta ameswali jirani yake.
Walivyomaliza ibada, Salim alikaa ameinua mikono, yuko anaomba na anaomba anaomba, anatikisa kichwa, anaitazama Kaaba, anaomba. Hisham kiongozi huyu alishindwa kunyanyuka, lakini anafuatilia jirani yake hapa. Alivyoshusha mikono, Hisham alimwambia salamu alaikum. Wa alaikum salam, umenijua? Salim alisema ni nani ambaye hawezi kuwajua? Nyie ni maarufu, mnatambulika. Sema alhamdulillah, nimekuona unaomba sana, nieleze shida zako niweze kuzisaidia. Salim alimtazama akamwambia, kwenye shida za duniani au zile za akhera? Hisham akamwambia, shida za duniani, za akhera mimi sizimiliki hizo. Salim alimwambia, kama ni za duniani hizo unasema za duniani, hata yule anazimiliki pia za duniani Allah sijamwambia hizo. Halafu itanishinda mimi kusukuma maombi yangu wakati niko kwa mkubwa yule anasukumiwa maombi, niko mbele yake hapa, itanishinda. Hishamu alisimama, eskoti ikamshindikiza, kiongozi anaondoka. Lakini alivyotoka nje ya haram alisimama akaiambia eskoti, subirini. Anatazama mlango wa watu kutokea, yuko anamlenga Salim. Salim alivyotoka aliwaambia, nitieni tena yule kijana. Alimuita Salim, alikuja akamwambia, omba niweze kukusaidia, mimi nimeathirika na namna ulivyokuwa unanong'ona pale na Mungu, sema shida yako niweze kukusaidia. Salim alitamka kumwambia, bana, sikiliza nikwambie, kule ndani tayari dokumenti langu la matatizo yangu nimelifikisha kwenye ikulu ya Allah. Nitashindwa kwenda kulichomoa kule nikuletee tena wewe, liache kule. Mtazamaji, mfuatiliaji wa dokumenti za watu atalifanyia kazi, inanishinda kwenda kulitoa kule kukupa wewe. Hishamu alimtazama akaona kweli masahaba walilea mpaka kupata wajukuu kama hao. Ujumbe wa namna hii unatufunza nini? Nimetaka kuashiria hicho kwa ndugu zangu mahujaji. Ni hapo Salimu alipokuwa ndio pale mlizunguka tawafu mara kadhaa. Ni hapo pale Salimu alipokuwa ndio hapo mlishindikiza dua zenu na hivyo na kadhalika. Nimeswalia jana khutba ya jana hapa markazi, amekhutubu ndugu yangu Sheikh Ismail Gogos, amegusia mada tete sana. Shirki imechupa mipaka ndani ya jamii. Shirki imefika mbali ndani ya jamii. Inasikitisha. Mtu na jilbabi zake, mtu na kanzu zake, mtu na hija zake, mtu labda na mengi mazuri yake, halafu akakokotwa ndani ya moto wa Jahannam. Inasikitisha. Amesema Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamee dhambi ya kushirikishwa, haisamee, lakini anasamee dhambi zingine kinyume na shirki kwa mtakaye. Ila ukianguka ndani ya shirki, ukafa ndani ya shirki, we unakwenda motoni. Hilo amethibitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumekabidhi faili zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe tuziache kwa Allah azifanyie kazi. Tuache kuhangaika huku na kule, tulinde, tuheshimishe hija zetu. Tulizungumza kule Maka, Allah na moja ya njia tatu anajibia dua. Anaweza kuwa Mwenyezi Mungu kuna njia anakujibu dua pasina wewe kujua. Heshimisha hija yako, tembea vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu yu tayari kumpa kila mmoja kile alichoomba. Sipendi kuwa na mazungumzo marefu, naitumia fursa katika kumalizia kuzitoa shukrani. Mspichi ametangulia kutoa shukrani kwa serikali yetu tukufu, ilikuwa karibu sana na sisi. Ni mengi ambayo tumeyapitia emo, tunayajua. Nimesafiri na pasipoti nyingi mno, briefcase la pasipoti, viziwizi uwanja wa ndege, lakini uongozi wa uwanja wa ndege ni hija ndiyo, Mnataka kwenda ile ndio, na document ni hizi, mfungulieni apite na aende. Wamefanya kazi kubwa. Hakuna sehemu ambapo tuliona kizingiti kuwa hapa tunakwama. Madam, kitengo hicho kinaambatana na serikali yetu tukufu. Shukrani zetu za dhati nizifikishe kwa mara ya tena kwa mwakilishi wa serikali yetu pale Addis Ababa, Mheshimiwa Balozi Willy Nyamitwe. Alifanya kazi kubwa. Nimeshirikiana naye mwenye mizunguko mingi kwa wagonjwa wetu. Mwenyezi Mungu arahisishe kazi zao. Lakini shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano na ndugu zangu Mwalimu Abdi, Sheikh Hassan, tulivyoshirikiana nao tunazipeleka kwa ndugu zetu mashehe. Tumezoea kuwaita wanafunzi kwa kazi kubwa walioifanya. Ningemwomba kiongozi wao Sheikh Mendi aweze kuja hapa akutoleeni salamu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iko chini ya uwezo wake ili hija iweze kupita salama. Tunasema Mufti, Mwenyezi Mungu akulipeni kheri kwa hilo. Lakini pia sintosema shukrani, ila niseme dua zetu Mwenyezi Mungu azipeleke kwa ndugu yetu. Ipo barua ili msafara wa mahujaji uweze kutembea salama. Kuna barua nzito nikiwa Saudia ambapo ilitakiwa itoke ofisini Burundi. Niliwasiliana na ofisi, barua ile ilishughulikiwa katika wakati ambao ni mzito, watu wamepumzika, na hali ya ndugu yetu nilivyomfanyia mawasiliano alisema hakuna tatizo, ninajikokota na kwenda ofisini kuishughulikia na kuisaini kufikia haraka kwa wakati. Huyo ni ndugu wetu El Haji Juma Idi Sokolo. Hapa kupita muda wa siku moja tu baada ya kusaini hiyo barua, aliingia hospitali na kumuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ninasema ile saini yake Mwenyezi Mungu aweke kwenye mzani wa mema yake siku ya Kiyama. Alijituma kunako shughuli za hija. Nilipoteza ngao kubwa, kila nilivyokuwa nikiumba ninamtazama, ninaona nafasi ya kuchegamia. Mungu amtayarishie makazi mema, amsamehe madhambi yake, amkutanishe na yale mazuri ambayo aliyatanguliza. Nikushukuruni mahujaji kwa ujumla kwa utulivu wenu muda wote tulivyoishi tukiwa kwenye anga zile za hija. Hatukuona kuvuliwa adabu, tuliona kwenu malezi, utulivu mpaka tamati ya hija yetu. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri kwa hilo. Kwa niaba ya ndugu zangu tulioongoza hija, sisi si wakamilifu, kuna lile ambalo tutakuwa tuliteleza na kukosea. Kwa niaba yao sote kwa ujumla tunakutakeni radhi kwa hilo. Nitakuwa nimemalizia hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah Taala wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu ya mtume wetu Muhammad, amani ziwe juu lake. Niwashukuru kwanza Mheshimiwa Mufti kuona mmenishirikisha kwenye sherehe yenu hii. Pia nishukuru tume ambayo inahusika na mambo ya hija Burundi. Nadhani kwa muda mrefu haya mambo mimi nilikuwaga niliyasahau. Baada ya takriban miaka 16 siniko mwa hii nchi, hivi ndo nimerudi nchini. Ila niseme tu ya kwamba yote yenye mwanafunzi wangu Jamal alisema hapa, kama niliyafanya, hakuna yoyote yule aliyoniomba hayo mambo. Ni ile moyo wa kusema ya kwamba na mimi angalau nisaidie kichache kile chenye nitaweza nikaweza. Hija Burundi haikuanza 2016, hapana. Zama hizo tuko Mkomibu na sisi tulikuwa tunajitahidi kusukuma watu kwenda hija, wanakwenda wanarudi, ila kwa misukosuko mingi sana, kwa misukosuko mingi sana, sababu tulikuwa tunaendea kwa migongo ya wangini, aidha twende kumgongo wa nchi ya Tanzania au Uganda. Huyu usumbufu nilibakia nao kichwani. Mungu wakati alinijalia serikali kunisukuma Tanzania, kama Sheikh Jamal alisema, ni mwanafunzi wangu huyu, na Kito namuona yuko hapa mashaallah. Nilikwenda niko na hizo fikra za kwamba kwa nini ndugu zangu wasumbuki. Mimi najua kwenye bilitoka hivi vitu. Kuna mausiku yenyewe watu hawakulala ili Burundi na yenyewe iwekwe muorodha ya nchi zenye zinatambulika na Wizara ya Mambo ya Hija Saudia. Ilichukua muda. Tulianza na marehemu Juma, baadaye akaja Sheikh Jamali. Ilibidi ubalozi ni uvue, tunakwenda ya mguu mlango kwa mlango, mpaka fasi nyingine nilikuwa nikifika nitasafiri, naambia yeye, mbona serikali haijatuambia kama uko hapa? Naambia hapana, hapa nimekuja uraiani. Sasa mimi nitafurahi nikiona ya kwamba mahujaji wanafurahi kwa shughuli nzuri, na baadaye zile tume zote zenye zinatumika kusafirisha mahujaji wote wameridhiana. Ndio ombi langu tu lidogo hilo, sitaki kuwasumbua na maneno. Mwenyezi Mungu vile alitufikisha hapa kwa salama, aturudishe nyumbani kwetu kwa salama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa ba'd. Mheshimiwa Naibu Mufti, Mheshimiwa Kadhi, Mheshimiwa Balozi Issah Ndambuka, Mheshimiwa Sheikh Jamali kiongozi wa Baraza la Hija, Waheshimiwa mabwana na wastahiwa mabibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani sintokuwa na mengi ya kuzungumza baada ya yale ambayo yalisikika, kwa sababu katika yale ambayo yalisikika yanatosha kuwa ni maelekezo na mafunzo kwa watu ambao wanastahili kwenda hija. Kitu ambacho labda pengine ningeongezea kwamba mahujaji walipata usumbufu, ni kweli, kwa sababu safari ambayo waliokuwemo, na kila wanapopata usumbufu ndivyo thawabu zinapokuwa zinazidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-safaru qit'atun min al-adhab. Mtume anasema safari Ni kipande cha adhabu. Na Bibi Aisha anasema laiti kama Mtume asingelitangulia kusema kama safari ni kipande cha adhabu, basi mimi ningelisema safari ni adhabu wala sio kipande cha adhabu. Kwa hiyo watu wanapokuwa wamesafiri ni lazima waweze kuvumilia yale ambayo watakabiliana nayo. Kikubwa ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuona mahujaji wetu walisafiri salama na wakarudi salama. Hilo ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacha nimalizie kwa hayo nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wasimamizi wa baraza la hija mwakani kama jinsi walivyosema, mambo yaende vizuri zaidi ya vile yalivyokuwa mwaka huu. Kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala tutayafikia hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya yote, kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia mimi na nyinyi kuwa Waislamu katika wengi ambao aliwaumba Mungu na akawaweka eneo hili la maziwa makuu, lakini sisi wachache miongoni mwa hao wengi alituchagua mwenyewe akatupa neema ya Uislamu. Namshukuru Mola wangu kwa hilo, na ninamuomba kwa dhati kabisa kama alivyotupa Uislamu bila kumuomba, sasa tunamuomba tuthibitishe kwenye Uislamu huu mpaka tutakapoondoka dunia. Allahumma amin. Kubwa zaidi kwa sisi tuliojaliwa, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kudiriki ibada ile kubwa tukiwa na wazazi wetu waliotuzaa sote, na Mwenyezi Mungu azidi kuulinda Uislamu ndani ya nchi hii. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma wake atubariki sote katika uhai wetu, azibariki mali zetu, abariki afya zetu, abariki watoto wetu, abariki vizazi vyetu, awabariki pia mayatima wetu, na atujalie sote sehemu zote tutakapokuwa tuko ndani ya baraka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajaze amani ndani ya nchi yetu, alinde usalama ndani ya nchi yetu, aweze kumlinda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri na serikali nzima, awape nguvu na moyo, awaelekeze watekeleze na wazidi kutekeleza yale ambayo yananufaa na raia, na ajalie yote wanayotekeleza iwe ni sababu ya nchi kuweza kupiga hatua. Mwenyezi Mungu tunakuomba ututhibitishe kwenye huyo Uislamu. Mungu tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Mwenyezi Mungu tuelekeze kunako utiifu wako. Jalia pepo ya Firdaus iweze kuwa ni mafikio yetu sote siku ya mwisho, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Ya Rabbi, waliokuwa wagonjwa kati yetu tunakuomba wape shifa. Wale walioumwa pindi tulipokuwa kwenye ibada na tulipotoka, ya Rabbi jalia maradhi yale iwe ni sababu ya wewe kuwapandisha daraja, na iwe ni sababu ya wewe kuwaridhia, na ujalie mahujaji wote mchoko walioupata iwe ni sababu za kupata radhi zako. Mola wetu tunakuomba usitufishi isipokuwa umeturidhia. Warehemu mauti watu wa Kiislamu waliotangulia kwenye haki. Ukiwaadhibu Mola wetu utakuwa hujafaidika chochote, na ukiwasamehe sawa na utukufu wako utakuwa hujaomba chochote. Tunakuomba panua kaburi zao, weka nuru ndani ya makaburi yao, jalia makaburi yao yaweze kuwa katika mabustani ya peponi. Tumemwamini Mtume Mola wetu, na wewe ni shahidi. Tunakuomba tujalie siku ya Kiyama tuwe naye karibu katika pepo ya Firdaus. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ihfazna bil islami qa'imin wahfazna bil islami qa'idin wahfazna bil islami raqidin wala tushmit bina al a'da wala al hasidin. Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma ihfazna bihifdhika war'ana bir'ayatika ya rabbal alamin.
Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala taj'al ma'ana wala fina shaqiyan au mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.